Muda mwingi unapomwombea mabaya mwenzio yamfike, wanasema unajiombea wewe yakufike maradufu kuliko hata yeye. Vivyo hivyo yule anayemwombea baraka mwenzie hubarikiwa zaidi. Ni mara ngapi tunasikia misemo ya kusema kutoa ni bora zaidi kuliko kupokea, sababu anayetoa anabarikiwa zaidi. Chukulia mfano mdogo tu, pindi ambapo unamtumia mama, kaka, dada au mtu yeyote, hata rafiki, unapomtumia fedha ama msaada wowote, namna ambavyo anakushukuru, asilimia kubwa ya waungwana husema Mungu akubariki. Yes, Mungu akubariki ni sehemu ya faraja kubwa sana na baraka nyingi ambazo huchotwa na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakisaidia watu wengine. Ile Mungu akubariki ni neno moja kubwa sana lenye nguvu mno katika kufanikisha baraka kwa upande wako. Vivyo hivyo unaponena laana kwa mwenzio ama unapomwombea mabaya mtu mwingine, mabaya hayo huenda akakurudia wewe mara nyingi zaidi. Kwa Wakristo, kuna moja kati ya mstari katika kitabu kitakatifu cha Biblia kinasema, yeyote ambaye atakuombea wewe hayo mabaya yamgeukie mara saba. Yani kama anakuombea ugonjwa ambao utakutesa kwa kiasi fulani, basi mateso ambayo anataka wewe uyapate yeye humrejea mara saba zaidi. Sasa tumepokea taarifa ya kushtua, taarifa ya kusikitisha, lakini taarifa mbaya zaidi kuhusiana na Miriam Odemba, baby mama wa Ibra ambaye amekuwa akijiita kama mke wa Ibra. Tumepokea habari mbaya sana kumhusu muda huu. Hali tete, yuko hoi kabisa hospitali na anaumwa vibaya mno. Sasa kwa nini nimeanza na misemo hiyo? Huyu dada katika siku za hivi karibuni amekuwa katika bato kubwa sana na Harmonize, akimsema vibaya sana Harmonize mpaka inafikia mahala wengine kwenye comment mara baada ya yeye kuzungumza kwamba watu wamuombee, anaumwa na ana hali mbaya sana, wengine wanasema ukome kumgusa Harmonize. Sasa hii ni mbaya zaidi kwa upande wake, lakini pia si jambo zuri zaidi kwamba akome kumgusa Harmonize. Je, Harmonize kamfanya nini? Ukipita katika Insta story ya Miriam Odemba utakutana na vitu vingi sana, mbali na yale aliyomsema Harmonize, mbali na yale aliyomzungumzia Ibra, mbali na kujinadi kwamba yeye ni mrembo kuliko wengine wote, lakini pia mbali na kuwa ni superstar kwa miaka 22 sasa. Leo bwana amekuja kushare na sisi kwamba my fans, naombeni dua zenu, nimelazwa naumwa sana. Narudia, my fans, yani mashabiki zangu ama wafuasi wangu, naombeni dua zenu, nimelazwa naumwa sana. Na huu ni ujumbe ambao ameuthibitisha Miriam Odemba yeye mwenyewe, na si ujumbe wa kubuni wala si wa kufikirika. Ametujulisha rasmi yeye mwenyewe kwamba amelazwa akiwa huko Paris, hali yake ni mbaya mno, hali yake si nzuri. Na wengi tunafahamu Black Beauty huyu alikuwepo Tanzania muda siku si nyingi, ambako alikuja akakutana na Ibra akapokelewa vizuri kabisa, lakini pia akaandika vitu vingi kumhusu Ibra na akazungumza ni kwa namna gani yeye ndiye baby mama wa Ibra. Hata sakata la yule dada ambaye alikuwa anadai kwamba amezaa na Ibra na anahitaji matunzo ama malezi ya takriban 600,000 kama sikosei kwa mwezi kwa ajili ya mtoto kutoka kwa Ibra. Aliweka wazi kabisa na kwamba jamani, wale wote mnaosema sijui Ibra na mtoto na nini, nileteeni nitawalea, lakini kuhusiana na Ibra niachieni mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nimeshakuwa ni mama, nimeshakuwa mtu mzima, so I'm taking it and everything about Ibra, kwamba anachukua kila kitu kinachomhusu Ibra, lakini isipokuwa Ibra tu ndo atamhendo yeye mwenyewe. So kama kuna watoto wengi huko watu wanasema Ibra na mtoto na mimi sijui Ibra na mtoto naye, akasema nileteeni mimi nitawalea wote, sitoshindwa kuwalea. Na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia zaidi ni kwamba ana mafanikio makubwa, kama ni pesa ipo na kama kusoma watasoma, hivyo wampelekee moja kwa moja yeye, Hatoogopa wala hatosita na wala hatosumbuka kuwalea kwa sababu ameshakuwa mtu mzima na haogopi kulea tena. So yakawa ni maneno ambayo yalienea sana na yalizungumzwa vibaya mno kuhusiana na Miriam Odemba ambaye alisema haogopi wale wanaosema oh, sisi tuna mtoto na Ibra, tuna hivi na Ibra. Anasema yeye hawamtishi kwa namna yoyote ile, ila tu anachowaomba ni kwamba wamwachie Ibra wake, hao watoto wengine yeye hana shida nao, atawalea. So ilikuwa ni kauli ambayo ili wengi walimsifia kwamba anaonyesha ni kwa namna gani anajali damu ya Ibra na stuff kama hizo, lakini wengine walimkejeli kwamba unafikiri kwa staili hiyo Ibra ndo anaweza akalainika ama akapata nafasi ama akapata moyo zaidi wa kurejea na mambo mengine kama hayo. Lakini wanasema huyu dada ni moja kati ya watu ambao Waswahili husema wana roho ya paka. Yes, hakati tamaa. Bado aliendelea kuzungumza kwamba yeye ndo anayejua ubora wa Ibra, na anasema Ibra ni kijana bora zaidi ambaye yeye alimsifia kwamba matatizo ambayo vijana wengi ama wanaume wengi wamekuwa wakilalamika siku hizi kwamba hawana nguvu za kiume na stuff kama hizo, basi kwa Ibra wakasome, kwa sababu yeye aliweka wazi, alizungumzia kwamba Ibra ni mwanaume lijali ambaye anamridhisha vizuri kabisa na hakuna mwanaume awaye yeyote ambaye anaweza kumfikia. Alitoa siri nyingi sana ambazo wamezifanya na baadhi ya moments ambazo walikuwa wameshare na Ibra zikawa hadharani. Lakini siku za hivi karibuni, siku mbili hizi, akamvagaa tena Harmonize na kumsema sana, huku akitamka maneno mengine ambayo si rafiki sana by the way, mtu kumuita ni shetani aliyejivika ngozi ya kondoo na mambo kama hayo. Ilikuwa ni kitu kibaya sana na experience mbaya kabisa ambayo aliitoa huyu mwanadada. Sasa wanasema ndo hivyo bwana, kila azungumzaye, kila muombeaye mabaya mwenzie na yeye humfika. Kwa bahati mbaya, na yeye leo ameshare katika ukurasa wa Instagram kupitia Insta story yake kwamba ndugu mashabiki zangu, naomba mniombee dua, ninaumwa sana, nimelazwa. So ni si kauli nzuri pia, I mean si taarifa nzuri sana na si taarifa njema, hata kama mtu alifanya makosa kiasi gani, si taarifa ya kuchekea wala ya kufurahia hata kidogo. Sisi kama Hatua TV tunamwombea kheri na Mungu amjalie afya, arejee katika majukumu yake ya kila siku, lakini pia amjalie zaidi ya aombayo, lakini asirudie ama asifanye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linawakwaza watu wengine. So pole sana Miriam Odemba, pole Ibra Chinga. Maana ndiyo super baba Miriam Odemba bwana. Odemba azungumzi kitu kwa mtoto Ibra na anasema wala hatozungumza jambo na kamwe hatomwacha hata iweje. So acha komenti yako ndugu mpenzi mtazamaji hapo, nami nitajibu moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV pamoja na kugonga alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Share na ndugu jamaa na rafiki, si dhambi. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mimi naitwa David Moktalo. Instagram pia napatikana kwa jina hilo hilo la David Moktalo. Hatua TV with you everywhere.